Sisi sasa tumefurahia kwa sababu ya kushikana kwa baba na Mheshimiwa Rais, na hiyo tumeona matunda yake. Nimeona my former deputy party leader Bwana Joho sasa ni minister wa mining na blue economy, anachunga madini yote. Watu walikuwa wanapigana pale nyuma, wanapambana na program za serikali, lakini sasa program za serikali zimeanza kunyoroka. Ile SHA, ile affordable housing, zile zote zinashika laini. Hata Owen amesema hapa na mwenzake kwamba contractors wa barabara wanarudi sasa kwa barabara, wanaanza kulainisha. Sasa watu wameingia mambo mengine tofauti tofauti, si zile za program. Wewe sukuma gurudumu ya program za serikali ziendelee mbele, wananchi mpaka hapa Kilifi wapate manufaa ya zile program zetu, vijana wapate kazi, waingie katika kazi, wasonge mbele, kwa sababu hiyo ndio itasonga mbele. Na leaders must be honest and they must be consistent. Kama baba wetu ni honest, ni consistent. Ile anazungumza leo ndio anazungumza kesho. Lakini kuna wengine wanakuja, jana waliatuambia hii Kenya iko na shareholders. Kuna wengine ambao ni shareholders, wengine si shareholders. Leo wamerudi wanasema sasa nyinyi sisi wote sasa ni cousins. Sasa kuna cousins na kuna wale si cousins. Sasa wanataka tufanye namna gani? Wakenya si wajinga. Na hiyo ndio Kiswahili yote ambayo mimi nimejua na ndio nimesema hapa. Asante.